Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baba mchungaji na jopo zima la viongozi wetu wa kiroho, ndugu zetu wafiwa wa familia hii ya NYALANDU, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, mbunge wa Hai na kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Singida Kaskazini, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wenzangu mbalimbali, wanafamilia na jumuiya nzima ya wana wa Pohama, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, ninaitwa Salum Mwalimu, ni naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Zanzibar. Pokeeni salamu nyingi sana za katibu mkuu wa chama chetu cha Chadema Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, ambaye amenituma nije nitoe salamu za pole kwa familia hii ya Mheshimiwa NYALANDU. Pokeeni pole nyingi sana. Lakini ya pili, kwa niaba ya chama pia pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa makamu mwenyekiti wetu wa chama upande wa bara, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Anawapa pole nyingi sana. Na kimsingi anaumia zaidi yanapotokea matukio ya kijamii kama haya ambayo anaamini kama sio udhalimu aliofanyiwa katika kipindi hiki cha enzi cha utawala wa Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, angelikuwa anastahili kuwa na kushirikiana na familia wa Tanzania wenzake kwenye matukio ya aina hii. Kwa hivyo kadiri yanavyotokea matukio ya aina hii yanamuumiza zaidi kuliko majeraha ya risasi aliyoyapata, anaendelea kuyauguza nchini Ubelgiji. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwake. Anasikitika kwanza kama mwanafamilia ya Singida, lakini anasikitika pia kama mwanafamilia wa Chadema. Pokeeni pia salamu nyingi kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Said Issa, ambaye naye alitamani sana kuwa nanyi hapa, lakini kutokana na kuingiliwa na majukumu mengine ameshindwa kufika. Mheshimiwa Baba Mchungaji, ninajua sana pengine tunawakera na pengine tunadhani muda huu tungetamani zoezi liishe hapa, lakini Baba Mchungaji, kama ambavyo na wewe umesema tunene mpaka dakika ya mwisho, sisi tutaendelea kunena kwa nia njema ya mustakabali mwema wa taifa letu. Ninaamini unaelewa kwamba katika mazingira ya sasa, kama sio harusi ni msiba, ndio uzungumze, jamii elewe nini kinachoendelea upande wa pili wa ndugu zetu kina Elia. Bila ya hapo hakuna hiyo fursa. Na leo ninazungumza kwa kujiamini kwa sababu ninaamini ninazungumza mbele ya madhabahu, niko salama. Kwa hiyo mtuvumilie. Wenzetu hawa wanaopenda kujimwambafai mwambafai hawa kila mahali wao wana uwezo wa kuzungumza, lakini sisi tunaonekana ni watoto yatima, watoto wa mama wa kambo, tunaonekana tusio na haki na wajibu mbele ya taifa letu. Sio kusema tu, hata kutenda yaliyo mema mbele ya taifa letu. Leo anazungumza, unawasikia amani imetawala. Amezungumza wa kwanza wa kijiji kule, kijiji cha Pohama, amani imetawala. Anazungumza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ndugu yangu hapa, naye anasema amani imetawala. Hofu ya nini? Ukianza kuona baba anajisifia sifia, mimi ndo baba, mimi ndo baba, mimi ndo baba, pengine ameshapata harufu kwa majirani, watoto hao si wako.
Sasa ukiona wenzetu hawa wanajimwambafai, amani, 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 wanajua ndani ya mioyo yao amani haipo, kwa sababu amani ni tunda la haki, na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa makusudi, bila ya hofu ya Mungu, wameamua kuipoka haki katika taifa hili. Wana ujasiri wa ajabu. Alipokuwa anazungumza ndugu yangu Elia, nilikuwa ninaogopa. Mimi nimetoka pwani, nilikuwa ninapata hofu kwamba sisi tulivyofundishwa, mtu mzima akizungumza huwezi ukajibu, na kiongozi wa dini akizungumza ndio kabisa huwezi kujibu. Ndugu yangu Elia naona namjibu kiongozi wa kiroho kuhusu imani, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, ni msiba huu. Nilishtuka, lakini nikasema ndio wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi, hofu mbele ya Mungu wao sio kitu. Niliogopa sana, lakini ninaamini kila wakati tunajifunza, sisi ni walimwengu, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza sana. Mimi siwezi kuthubutu, mimi ni Muislamu, lakini neno lilozungumza baba mchungaji nimelielewa mnene mpaka dakika ya mwisho. Akatoa na mfano wa watu waliopewa madaraka, wakaambiwa msifanye hiki, msishirikiane na hawa, msiabudu hii. Wao wakapotoka wakayafanya yale ambayo hawakutumwa na Mungu pamoja na kupewa utawala. Mimi naamini katika Qur'an, lakini katika neno la Mungu, Mungu ni huyo huyo tunamwamini. Nimeliheshimu neno lile na limeniongezea ujasiri kwamba kumbe hata wenzetu walipewa na Mungu na kuna mambo wakaambiwa wasiyafanye, sasa wanayafanya hadharani, maanake ndio anguko lao limekaribia. Na ndio maana Chadema tunasema tuko imara, na aliyosema Nyalandu tunakwenda kuleta tumaini jipya katika taifa letu. Na Mheshimiwa Nyalandu, nilikuwa nakuangalia tu hapa, nilikuwa nakupima, maanake unajua mambo kabla hajaenda kwa bwana mkubwa pale, mwenyekiti wa taifa huwa anapita kwa makatibu wakuu, kwamba hii ndo akili ya Chadema hii. Sasa baadaye ukanionyesha kwamba akili ndogo haiwezi kutawaliwa na akili kubwa, ukaonesha Chadema ni akili kubwa. Mungu akubariki, umekwiva sasa, na uendelee kudumu kuwatumikia watu wa Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatamani sana ninene, lakini mimi leo hapa ni kama Ole Gunnar Solskjaer mbele ya Alex Ferguson, sina ujanja. Ferguson yupo, mimi Solskjaer najitutumua tutumua tu, lakini mzee wa Big G mwenyewe upo. Niseme tu tunawapenda sana ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, kutoka ndani ya mioyo yetu tunawapenda, na tunataka tuwaambie kama si upendo wa dhati tuliokuwa nao Chadema, kama sio huruma ya dhati tuliyokuwa nayo Chadema, kama sio uvumilivu, kama sio kuheshimu mila, desturi na za Mtanzania, kuheshimiana mnayotutendea, laiti tungelikuwa tunalipa kisasi, tusingekuwa na uwezo wa kukaa pamoja na kuzungumza. Ni kwa sababu tunayavumilia, na Biblia imeandika kisasi ni kazi ya nani? Ya Mungu. Sisi tunamwachia Mungu atulipie kisasi. Ndio maana leo mmekuwa kama mnara wa Babeli, mnazungumza hamuelewi elewi. Manake mnajenga madaraja watu hawayapiti, mnanunua ndege watu hawapandi, mnaona bado tu. Ndugu zangu, tendeni haki tuweze kupata amani na utulivu katika nchi yetu, tuishi pamoja kama ambavyo tupo katika misiba hii, tumeungana leo pamoja. Kuna viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio Tanzania, hiyo ndio Tanzania tuliyoijenga, na hiyo ndio Tanzania iliyojengwa na wazee wetu Mzee Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ya upendo, sio kubaguana. Leo katika ardhi ya Singida watu walitangaza hapa, ikifika 2020 upinzani umekufa. 2020 tumeingia Chadema tukiwa imara zaidi, wao ndio wanakufa. Baba mchungaji, tuwe radhi sana, naomba.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.